Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena tunasema tuko Masange, na leo hapa hadhiri tukiwa na viongozi wetu wa dini walilahi alhamdu, wakiwa wametoka katika ardhi ya Kenya na wengine katika ardhi ya Kondoa, na hapa tutapata mambo mengi sana, na hasa ni kuvuna baraka, hekima na elimu ambazo ziko kwa wazee wetu hapa. Naye Fadhilatu Sheikh Al-Habibi hapa aweze kwanza kujitambulisha kwa majina yake kwa ukamilifu, alafu pili atueleze walau mawili matatu, hasa lengo kuu la ziara kuja katika ardhi hii ya Kondoa na hasa katika mji huu wa Masange. Karibu sana Al-Habib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni fursa saida nilipata mimi na wenzangu hawa walionifuata kutoka Malindi na kutoka Lamu na wajukuu hapa na Ustadh Haddad huyo wa Malindi, bingwa wa indimaji integration, masomo integration katika secular education na mtanganyiko na masomo ya sharia. Sheikh Sudi mwanaharakati wa Malindi. Nina Muhammad Jamaluddin Aidarusi mjukuu wangu wa kwanza kwa kizazi. Nina Hassan Abubakar Muhdhar pia naye ni mjukuu wangu, ni mjukuu wa mamake, ni mtoto wangu mimi na mamake ni mjombake babake, kwa hivyo ni babu mara mbili mimi. Alafu na Isa pilot wetu, rubani wetu, mashallah, na yeye nimefurahi kwamba tumempata yeye, na ni muallafa ambao mwenyewe ameingia katika Uislamu kwa kuupenda Uislamu. Nina watoto wangu hawa watatu ambao furahi wakiniona nimekuja huko, basi huwa wataka huwa wakiniambata kwa lugha ya Kikwetu. Sasa tuko pamoja inshallah taala. Mimi ni Abubakar bin Muhammad Sharifdin bin Ahmad Badawi bin Habib Saleh bin Ali Jamalil Lail wa Lamu. Mimi ni mkazi wa Malindi, lakini shina ni Lamu. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuwafikia tena kwa mara nyingine kuja Masange katika kuadhimisha hafla ya Yaum Ali Badawi inayofanywa na inayoandaliwa na Markaz Ali Badawi iliyoasisiwa na almarhum Sheikh Ramadhan Sungu na sasa yaendelezwa na watoto wake Mudir Muadh bin Sheikh Ramadhan Sungu na ndugu zake Jamal na Awadh na wanafunzi na watoto wanafunzi wa Sheikh Ramadhani wote kwa lugha ya kielimu ni watoto wake wote, na wanaosomeshwa na wao watoto wa wanafunzi wa Sheikh Ramadhani Sungu ni wajukuu zake. Tumekuja kwa kuwa ni hafla ya elimu ya kielimu pamoja na mengine yote mengi ambayo hufanya sisi kule maulid, muhadhara, samai, ziara, kuzuru waliokufa. Lakini hii ni ina sura ya elimu zaidi kuliko zile hafla zetu nyingine tunazozifanya pale pengi. Madhhar, demonstration, maonesho ya elimu, utendakazi wa elimu unaotokana na mbunifu waliokuwa na ikhlas na uchaji Mungu, na utaona kwamba yaliyopatikana yote hapa ni kutokana na juhudi na sifa hizo za kimungu za mapambo ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu, ikhlas na utumishi mwema na adabu na ukarimu kwa wageni. Hakika yani stajabisha taajubu ya furaha ile si ya husuda ya kuona hatua ambazo Sheikh Ramadhan Sungu ambaye fungamano letu na yeye, mimi na wazee wangu, na alinileta mwanzo huku ni ami yangu, Sheikh langu, mwalimu wangu Said Ahmad Badawi mwenye baba. Sheikh Ramadhan Sungu akiwa bado hajabuni harakati hizi. Basi kuja tena baada ya miaka mitatu minne kuanza kuhudhuria hafla hii ya Umm Ali Badawi, nimefurahi na kusoma kuona maendeleo ya elimu ya ilmu al-maqal, theory na ya vitendo practical. Katika ilmu al-maqal masomo ya dini ya sharia na kuwasimamia kuona kwamba wanafunzi wanatekeleza yale wanayosoma katika elimu ya sharia, elimu ya dini, na kadhalika wafundisha elimu za kazi.
Mstajabu nasema, naweza kusema kwamba hii ndiyo madarasa ya pekee na sitakosea kwa ni katika East Africa, na kama ziko nyingine basi ni kama hii, lakini hii ninaizungumzia kwamba nimeiona ni madarasa ya pekee kuona ile takadum, maendeleo yaliyopatikana ya masomo ya uwekevu, intelligence na uhodari wa wanafunzi katika masomo yaliyosomeshwa, na pia ubunifu wa kuweka miradi ya ukulima kuwafundisha wanafunzi kutoka zero grazing, kufuga mbuzi, ng'ombe ya papa, biogas production, ulimaji wa cash crops, mboga na ndizi, mapapayu, mahindi, yote kwa hali ya kisasa tena kwa kulingana na utaalamu na mwongozo wa kilimo wa kisasa, kiasi cha kwamba nimekuja kujua hata serikali, idara za serikali ya kilimo ya eneo hili limepatukua hapa kama demonstration in area, pahali pa maonyesho kuleta wakulima kujifundisha kazi inavyofanywa hapa. Hii ni mapinduzi, revolution kubwa sana, maendeleo makubwa sana kutokana na ile madarasa talo soma yeye riadha kwetu Lamu na madarasa nyingine zetu za dini ambazo zinashughulika kusomea dini ile la msingi, masomo ya dini, lakini kwa kushughulikia na watoto haswa katika maeneo haya ambao basically kimsingi ni maeneo ya ukulima ya ziraa, basi kuweka masomo kuwafundisha watoto kwa maneno na kwa vitendo, kuwafundisha ukulima, basi pia ni kitu cha kimenistajabisha na kunifurahisha, kunistajabisha kwa furaha. Na halistajabishi hilo kwa sababu ya tabia yake tulivyomjua Sheikh Ramadhan Sungu. Mimi nimemjua toka akiwa mwanafunzi Lamu. Mimi ni bado ni kijana barobaro nasoma pale, siku ninazokwenda kusoma, na yeye naye ni mwanafunzi pale, nikimwona mna akihudumia walimu wake, mwalimu wake Sheikh Said Hassan, maratibu wa msikitini, kuwahudumia kwa kahawa, kuwatilia kahawa, akishughulika kumsaidia Habib Darus babu yangu ambaye alikuwa ni tabibu katika kupika dawa na kugawanya dawa, na huku anasoma. Alikuwa hivyo, imedhihirikia kwamba kumbe Sheikh Ramadhani alikuwa na dhakaa na intelligence kubwa sana kuweza kufanya hayo aliyofanya, ambayo pia si ajabu kwa sababu hayo ya maana ya kutumikia walimu zake. Lakini mashule mahali pengine kuna mipango, kuna ni masomo watu kwenda kucheza pia, kufanya PE, kufanya kucheza mipira na michezo mingine. Huyu kwamba alikuwa na wakati nao pia akifanya kazi kama hizo. Tusema kiroho, kiimani ya kidini ya Mungu ni kwamba baraka ya utiifu wake na unyenyekevu wake na kujitolea kwake na adabu kwa walimu wake ni ndio sababu ya success ya kufaulu huko alikofaulu. Twaja hapa, nitakuwa siti chumvi nikisema kwamba twaja kusoma, na ndio nimependa kuwaleta mara hii Ustadha Haddadi huyu ambaye ni mwalimu katika shule ya integration iliyoanzisha Malindi miaka 30 iliyopita. Yeye ndiye mudiri wa integration na sasa ni manager, mkurugenzi, aje aone. Nimemleta Muhammad Maringa huyu kutoka Kaloleni Kilifi, ambaye ni kharij, ni graduate wa riadha, atoka maeneo ya ukulima, na nimekuja aone watu wanavyofanya mambo, management inavyofanya, watoto wanavyosoma na kufanya kazi na kujihudumia na kuhudumia, hasa wakija wageni kama sisi. Na yeye kule riadha mpaka sasa, japokuwa amemaliza, lakini bado huja katika shughuli za kule, hata hasa mfungo sita, na ndio bado tumemwatia mamlaka ile ile kazi alikuwa akifanya kushughulikia wageni, aone. Kwa hivyo sote tumekuja kusoma hapa, na hakika ni kwamba twasoma. Na tukirudi tukizungumza lugha ya Kimungu ni kwamba haya yote yatokana na ikhlasi yake Sheikh Sungu. So, ni baraka na kujitolea kwake na thubutisho kwamba amefanya kwa ajili kwa ikhlasi, ni kwamba pahali pengi mtu ubunifu wa mambo yanayofika kiwango hiki cha maendeleo, alafu yeye mwenyewe mwanzilishi akaondoka duniani, basi polepole ile mambo mara nyingi tulivyozoea ni kwamba urudi nyuma, urudi nyuma, urudi nyuma mpaka yakamalizika kabisa. Lakini hapa msingi alioweka mashaallah, ni kwamba tunaona kila mwaka kula kuchapa uzidi hizi sherehe.
Sio kupanduka sherehe zenyewe tu na wageni wanaokuja na jinsi wanavyoangaliwa na kila mtu akaangaliwa kwa hali ya juu kabisa, bali mambo yenyewe yale yanavyoendelea yaendelea kwa hali ya kufurahisha, kuridhisha, kiasi cha kwamba nakariri kwamba huwa tumesoma sisi hapa tupata mafundisho mengi sana katika kuja hapa, mbali na kwamba tukutana na watu wengi sana wale ambao huja kwetu kututembelea kule Lamu na Mambrui na Malindi, na ambao sisi hawatuoni, lakini ndio tumekuja kujuana. Na mmoja katika faida za safari hizo kujenga urafiki. Imam Shafi ametuambia katika safari kuna faida tano. Kwanza, kuondokewa na hamu, tafriju hame, waktisabi maishatin, na kupata njia mafundisho juu ya kutafuta maisha. Sasa tuone maisha, tumeshajua namna ya kwenda kufanya ukulima mzuri kule na biashara nyingine. Jamaa ameona kwamba siku kama hizi, msimu kama huu wa furaha, watu waje na biashara zao kama ambavyo tumeona hapa Masange. Biashara za nguo, za vitabu, za kila kitu, hakika vyakula, wa ilmun na adabu na elimu, na tumepata elimu pamoja na adabu na suhbat majid na urafiki ule kwamba una urafiki wa maana. Ndio mashallah mashallah tumepata umaarufu sasa. Kwa kuja Masange hapa imekuwa sababu kujuana na watu ambao nao wanatualika, na tutalitimiza hilo, kila kija hutimiza hilo. Kesho tunakwenda pahali paitwa Kashi, tutakwenda tulale Kondoa kwako wewe shekhe. Tukitoka hapo tunarudi, tutakwenda Dodoma. Tukitoka Dodoma tutakwenda Singida, tukitoka Singida tutakwenda Riroda, tukitoka Riroda tutapitia Babati tena tuende Arusha, tulale Moshi, tushuke tuende Lushoto kwenye hafla kama hii ambako nako kuna miradi ya maendeleo pia. Nataka hao wenzangu wakaone, leo nao wakaone miradi ya maendeleo, ya kwamba taasisi zetu za dini za masomo ya dini, madrasa hizi zaweza zitukue mfano kama hunu hapa na Lushoto. Italeta kujitegemea walimu, ile chuo chenyewe kitajitegemea badala kungojea ruzuku ya kila mwezi kwa watu ambao mara watoa mara hawatoi, ila pale ambapo madrasa imewekewa wakfu. Lakini ikiwa ni kutegemea wafadhili au karo, watu atalipa 20,000 kwa mwezi karo ya shule secular, lakini shilingi 20 shilingi 200 kumlipa mwalimu wa madrasa ni unyonge. Kwa hivyo hayo tuliona yatajenga elimu ya kufanya madarasa zetu ziweze kujitegemea nazo, na huko wakati unono watoto wapata elimu, wanafunzi wapata elimu katika hii miradi na kadhalika. Basi hayo tulieleza ndio katika faida, samari yake ni hayo. Imetuthubutikia maneno ya Imam Shafi ya safari na tafriju hami kwanza na furaha. La kwanza tafriju hami, Imam Shafi amesema safari huondosha hamu, huondosha ma stress, kuletea raha na pumbao na mapumziko, na ndio nini ya holiday hiyo.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, ni mambo mazuri haya ambayo yanatoka katika kinywa cha mzee wetu baraka yetu kutoka katika ardhi ya Lamu. Mashallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi sana, na tumepata faida kubwa sana Alhabibi, hasa kuona kwamba umri wako kama ulionao na mpaka sasa bado unafanya kazi kama hizi, na hasa kutembelea vijijini na barabara zenyewe kama hivi. Wallahi Mungu akulipe kila la kheri, na wengi tumejifunza sana kwanza kwa kupitia maneno yako
Usinite mzee sana, lakini tena mtarudia bado.
na ni moja katika vitu ambavyo sisi vijana wa kileo tunataka tujifunze sana. Ikiwa umri wako kama wako unafanya kazi kama hii, na wako ambao hawajafikia rika lako lakini hawawezi kutambua thamani kama hii. Niweze kumalizia kwa neno la mwisho Alhabib, hasa tumeona kwamba ziara nyingi mnazitembea hasa vijijini, ikiwa Kondoa, ikiwa Lushoto, milimani huko ndani ndani, wala tueleze kidogo tija zinazopatikana hasa kwa madai, wanatakiwa wafanye vipi?
Kwanza ni kufuatiliza kazi iliyofanywa na wazee wetu. Karibu kila kijiji tunachokwenda kuna wanafunzi waliotoka Lamu na baadaye wakawa wanatoka Mambrui, ambapo pia ni tunda la Lamu, na wanatoka katika madarisi nyingine kadha wa kadha ambazo wenyewe walimu wenyewe wametoka Lamu. Sasa tuna umaarufu wale ambao mimi nawajua toka udogoni kwangu wakiwa wanafunzi kule, na ambao nimewajua baadaye kwa kutembelea.
Tudumisha ile alaka, mafungamano ya kiroho yanataka kupelekea mapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yataka kupelekea kwamba kushirikiana kufaa katika kutenda kuikuza dini na kukuza taalimu. Tulipita Tanga juzi, Arusha, tuliona dharura, tulipata habari za kituo cha Ansar Muslim Youth, na bila kuzingatia hizi tofauti za upuzi zilizoko ambazo ni khilaf, si ikhtilaf, ni khilaf, utesi. Kuna tofauti baina ya ikhtilaf ile ambayo ni rahma, ikhtilafu ulama, ikhtilafu ya fikra ni rahma, na kuna khilafu utesi ile hata jambo ambalo liko tofauti zilizo wazi, badala ya kuheshimiana watu wakawa na tasamuh na kutukuana kimawazo, kuheshimiana mawazo, watu wakagombana. Tumekwenda kutembea Ansar Muslim Youth. Nina maneno mengi mazuri ya kuzungumza juu ya pale kwa pale. Nimeathirika sana na zile nidhamu ambazo nimeziona pale, unafahamu, na kama ambavyo nimeathirika hapa napo pia na ambapo naathirika na Lushoto. Basi na matarajio yangu ni kwamba katika kutembelea vijiji, kulingana na swali yako, ni kwamba twahimizana, twakumbushana, twasoma, twasomeshana, twaona na tuhakikisha kwamba leo waliyopata kwetu kule nao pia wao watekeleza, na sisi tunapata huku tuenda kuwatimiza kule kwao inshallah. Lakini zaidi ni kupandana umaarufu wa mahaba wa kujenga umoja ambao umetangulia umoja wa hii East African Community. Nikizungumza kisiasa sasa, kabla hapo ilikuja East African Common nini sijui Organization zamani, kisha ikaja Common Services iliyovunjwa na Njonjo. Lakini muungano huu wa mapenzi ya Uislamu ya dini ya kidini imeungwa na mababu zetu wakubwa kabisa, waliotoka Lamu kina Sheikh Abdullah Bakathir na Abubakar Bakathir, wakaenda Zanzibar, wanafunzi kina Sheikh Ahmad Ayubu walikuwa kusoma kule na wakaja wakachukua baraka Lamu. Ami yangu Said Ali Badawi alikuwa akawa mwalimu wa Muslim Academy Zanzibar. Sharif Hussein Ahmad Badawi na Said Ahmad mwenye baba wakawa walimu initially mwanzo Dar es Salaam, kisha Said Hussein akaenda Lushoto akaamrisha Lushoto, na wako walimu hapa viongozi hapa. Kwa hivyo huu umoja wa East Africa ambao huko sisi kwa kutembelea vijijini tuuhuisha, tuudumisha, ndio faida moja ambayo.